Jumamosi 80% ni ya kupata ushindi. Yaani tunaenda kupata ushindi 80% kwa sababu kwanza tuko nyumbani, alafu pia kukutana na timu za aina ile Simba sio mara ya kwanza. Sawa, kwa hiyo kirekodi tuko vizuri, ndio inatufanya sisi tuende na hiyo kwamba 80% tunapata matokeo. Sawa? Na matokeo tutakayoyapata kulingana na timu sasa hivi ilivyo, unajua kadri siku zinavyokwenda Simba inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye mechi nayo ya marudiano tunayokwenda kucheza kule Morocco, sawa, tuna uwezo wa kwenda kulinda matokeo yetu tutakayoyapata kesho, hiyo Jumamosi. Sawa. Kwa hiyo mimi nina imani watu wengi tunatishika na kwamba Wydad ni mabingwa. Ni kweli ni mabingwa watetezi, lakini tuangalie ni mara ya ngapi Simba wameshawahi kucheza na mabingwa watetezi wa Champions League. Shanaelewa? Na matokeo yalikuwaje? Hatujawahi kuwatoa mabingwa watetezi wa Champions League. Kama tumeshawahi, sawa, ni mara ngapi na tumeshafeli mara ngapi? Sawa, rekodi zinasemaje? Kwa moja kwa moja ukiingia kwenye rekodi kwamba tusijikatishe tamaa. Haya mashindano msimu huu tumeamua kwamba robo finali iwe mwisho mwaka huu, mwakani tunataka kwenda nusu finali. Tuandike rekodi mpya. Kufeli of course tunaweza tukafeli. Sawa? Tukifeli kwenye mpango sawa, tutajipanga msimu unaokuja, lakini msimu huu lengo ni kuingia nusu finali. Tunaingiaje? Ili tuingie nusu finali maana yake watu kama Wydad ni lazima ukutane nao. Na kama ukutane nao, sawa, maana yake ni lazima uwatoe ndio uende nusu finali. Sasa ukisema siwezi, uliendea nini? Sawa. Kwa hiyo ni lazima tufanye nini? Ni lazima tuwatoe. Sawa. Hapo tukisema haiwezekani, maana yake haina haja ya kucheza nao. Sawa. Na unavyoingia kwenye mashindano, unapofikia kwenye hatua hizi, sawa, kafu pia wanaangalia wewe ubora wako, na ndio maana wanakupa Wydad. Umeshaelewa? Yaani ukiona unapewa Wydad, maana yake kafu wanaangalia ubora wako, ndio maana wanakupa Wydad. Sawa. Sasa ili udhihirishe kwamba wewe ni bora zaidi ya wale, sawa, ni watoe. Kwa sababu unapofika robo finali, maana yake unaitafuta nusu, ukitafuta nusu unaitafuta finali. Ukitafuta finali maana yake unalihitaji kombe. Sasa hilo kombe unalolihitaji kuna mtu analishikilia. Sasa unalipataje? Maana yake huyo lazima atoke. Sasa ukisema haiwezekani, basi hata kombe lenyewe maana yake haiwezekani kulichukua. Hauwezi kwa mpira. Sawa. Kwa hiyo 80% tunakwenda kupata matokeo, na tukipata matokeo tunaenda Morocco, tunakwenda kulinda matokeo yetu. Sio mara ya kwanza. Sawa. Zamalek tulishawahi kufanya hivyo tena wakiwa mabingwa namba 3 wa dunia. Sawa, wakaja tukafanya nini? Tukawatoa. Kwa hiyo Wydad wagumu, wai wagumu, haya ni mashindano. Kama wao wagumu na sisi ni wagumu, kwa sababu tulishawahi kukutana na watu aina ya Wydad nao wakashindwa kututoa.